Naam, siku jana bwana, tulishuhudia dakika 90 kali kabisa za mechi ya pre-season ambayo ilipigwa pale Amahoro Stadium nchini Rwanda kati ya timu ya Tanzania ambayo ni Young African Sports Club dhidi ya timu ya Rayon Sports kutoka pale nchini Rwanda, na mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 3-1. Goli moja la Young Africans ambalo tuseme ni la Rayon Sports lilifungwa na beki wa timu ya Yanga baada ya kurudisha mpira na golikipa wa timu hiyo Djigui Diarra aliweza kuteleza na mpira huo ukaenda moja kwa moja ndani ya nyavu ya Dar es Salaam Young Africans na kusababisha mpira kutamatika kwa jumla ya goli 3-1. Hivyo tunaweza tukasema kwamba endapo pengine kosa hili la beki lisingetokea, basi pengine Rayon Sports walikuwa wakimaliza mechi hiyo kwa goli 3-0 dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans Sports Club. Sasa tunaitazamia performance ya wachezaji wa Yanga siku ya jana, na nikukumbushe tu kwamba upande wa nyuma kuna fullback ambazo zilikuwa hazipo kwa siku ya jana, mtu kama Dickson Job ambaye yuko timu ya taifa, lakini pia ukimwangalia mtu kama Bacca pia hayupo, yuko timu ya taifa, lakini Mohamed Hussein pia yuko timu ya taifa, na upande wa mbele tumemkosa mtu kama Clement Mzize ambaye pia yuko kule katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Young Africans imekuwa ni bora sana, na ukiangalia wachezaji wote hawa watano niliokutajia ambao wamekosekana katika mechi ya jana, bila kumsahau Mudathir Yahya Abbas ambaye pia ni mchezaji wa sita wa klabu ya soka ya Yanga, ni wachezaji tegemezi, ni wachezaji ambao wanaijua Young Africans tangu mwanzo, lakini pia wamekuwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulitegemea pengine wachezaji hawa wangekuwepo hali ingekuwa mbaya zaidi kwa Rayon Sports. Kwa hiyo ukiangalia tu wachezaji waliokuwepo kwa siku ya jana, wachezaji wapya, nimeona namna alivyocheza Andy Boyeli namba 9 hiyo ambayo ameonyesha kiukweli ili ni namba 9 hasa, si tu kwa sababu amefunga goli, lakini pia hata ukiangalia position ambazo alikuwa akikaa unaona kabisa ni namba 9 ya kibabe. Lakini pia mtu kama Pacome Zouzoua tumeona moto wake, tumeona pia Celestin Ecua namna ambavyo amecheza, tumemwona pia Doumbia ambaye pia amefanya vizuri sana. So Young Africans kwa moto ule kiukweli, hizi timu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara zikae pembeni, kwa sababu watakuja kukutana na kitu kizito. Baadhi ya wachezaji walikosekana tegemea kabisa. Sasa vuta picha ukaeka ile first 11 kabisa, mambo yanakuwaje? Nini maoni yako kuna performance ya Dar es Salaam Young Africans mpya kabisa? Usiache kusubscribe, kulike na kushare video zetu.